Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Karibuni ndugu jamaa na rafiki, tunawasalimu katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tukiwa na somo namba 96 lenye kichwa hitaji la kujitenga kidini. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema kwamba tujitenge na makanisa yetu, twende wapi? Sasa leo majibu nafikiri yatapatikana. Mwenyekiti katika somo letu la leo ni mimi Joseph Erasto, na atakayetuletea somo kama ilivyo ada ni Pastor Paul Tula. Kipindi vilivyopita mlikuwa naye mwinjilisti Sinda Kadebuye, lakini leo tutakuwa nami pamoja. Karibu uwe pamoja nasi ukitufuatilia, na ukitaka kuangalia na masomo yetu yaliyopita na yatakayokuja, subscribe ili uweze kutufuatilia vilivyo vyema, kwani tunakuletea masomo ambayo ni kilio kikuu na ujumbe wa leo. Na pia tunawashauri wale ambao wanakwisha kuupata ukweli, usisite, piga namba ambazo huwa tunazitoa katika mwisho wa masomo yetu, ambapo namba hizo utaweza kuongea na Pastor Paul Tula. Unaweza kwa na uhitaji wa vitabu, vijitabu na hata ubatizo. Usisite kupiga kwa namba hizo ili kupata huduma hizo, hasa ya ubatizo. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, na kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo tunahitaji kumkaribisha Mungu, na nimkaribishe Pastor Paul Tula apate kutukabidhi mbele za Mungu na pia atupatie kile ambacho ametuandalia. Karibu Pastor.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amen.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunapiga magoti tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba uwe pamoja nasi masaa haya ya jioni. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 96 lenye kichwa kinachosema hitaji la kujitenga kidini, there is another separation au exodus. Nisikia kwa jamani?
Naam.
Kuna kujitenga tena.
Dini, naam.
Usijue kaniambia eti oh, usijui hili kanisa, hapana. Mmesikia kwa jamani? Kuna kujitenga tena. Yaani hii ni the final movement, mchakato wa mwisho ambao wanatoka katika makanisa yote. Hebu nisomee fungu la maandiko katika Amos 3:3.
Amos 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Haya. Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Hapana, haiwezekaniki.
Upembuzi yakinifu zaidi na zaidi, ninakuja katika utambuzi kamili wa umuhimu wazi wa utengano jumla kutoka katika kanisa la jina la ulimwengu.
Wakati ukweli unapoandikwa juu ya moyo na dhamiri ya mtu binafsi kwa Roho Mtakatifu, jukumu lake la kwanza ni kususia mahusiano na Babeli ya kiroho, yaani aina ya mfumo wa dini ambao unaingilia karibu makanisa yote. Moja ya alama za mifumo kama hiyo ni ujenzi wa uzito wa kitheolojia kuzunguka mafundisho ya kimadhehebu na zana zenye mipaka. Maandiko kwa hali hiyo yanaangaliwa katika ushirika na kanisa kama yanavyoitwa na si kama boma la ukweli wenyewe, yaani mbali na taasisi yoyote. Athari ya ukweli mpya imepotezwa katika maisha ya wengi kwa sababu tu ya kukataa kimwili kujitenga kutoka katika Ukristo wa kidhehebu. Kanisa langu, kanisa langu, na hilo jengo watu limekuwa sanamu yao. Lakini neno la Mungu si kitu kisichoeleweka au chenye utata juu ya jambo hili. Kutotii hapa hujumuisha na kuonesha uadui wazi na wa msingi na uasi dhidi ya Bwana ndani ya maficho ya moyo, bila kujali uaminifu na uelekevu wa matendo ya nje na kazi zinazoweza kuonekana. Ni wazi namna gani Roho anatushuhudia sisi juu ya jambo hili, na hebu wote wanaolitaja jina la Bwana waone kwamba wanazingatia mambo haya. Nasikia? Hebu nisomee hiyo nukuu ya Paulo, ambayo inapatikana katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18.
Anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Asante. Nia ya ushauri huu ni kuamsha watu wa Mungu kwa kutokuwepo mapatano baina ya mbingu na dunia.
Dunia.
Mtoto wa Mungu hapaswi kiuhusiano wa karibu kutambuliwa na wale walio na hatia ya kumchukia Bwana. Hebu nisomee Mambo ya Nyakati sura ya 19 mstari wa 2.
Mambo ya Nyakati.
Yaani kwamba wewe ni mtu wa Mungu, hutakiwi kufanya uhusiano na hao wapagani. Mambo ya Nyakati ya pili 19 mstari wa 2. Somee hilo fungu.
Naam, kitabu cha Mambo ya Nyakati
Mambo ya Nyakati mbele ya wafalme.
mbele ya Wafalme anasema kwamba Nyakati wa pili, kitabu Nyakati wa pili 19:2 anasema, Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki, akamwambia mfalme Yehoshafati, je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapanda wamchukiao Bwana?
Ehe. Yaani waovu usishirikiane nao.
Na
Yaani mimi wanasemaje, saa 6 za mchana tangu leo hata jina lako na delete kwenye nini?
kwenye simu
Simu. Maana wewe naona ni mtu hatari. Upeo wa ufahamu hapa haupaswi kuwa na mipaka kwa kile ambacho ni cha kupingana na Mungu kwa wazi. Idadi kubwa ya ulimwengu wa kidini au unaodai kuwa ulimwengu wa Kikristo inamaanisha kwa hakika ni wasioamini na makafiri. Nasikia wasioamini na makafiri, yani wana mfano wa utauwa huku wanakana nguvu.
na makafiri nguvu zake.
Ehe, wana doa la ulimwengu juu yao na wana hatia kupenda na kuishi katika uovu. Kwa mtoto wa Mungu kuwa na uhusiano na mifumo kama hiyo na watawa ni uasi wa neno lililowekwa mbele yetu. Hakuna yeyote ila mpumbavu angekataa kwamba makanisa mengi makuu yana Tauni kabisa ya watu wanaosimama mbali kutoka kwa Mungu, hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu, na ambao maisha yao ni uwakilishi hai wa ukafiri wao wa wazi na kutokuamini. Yaani makanisa mengi tunaita mainline Christianity, yaani ni wahovyohovyo tu, Nasikia wanapingana na Mungu kwa wazi. Anasema idadi kubwa ya ulimwengu wa kidini unaodai kuwa ulimwengu wa Kristo, anasema wako mbali na Mungu, alafu wewe unaenda kufanya nini? Urafiki nao. Amri ya Mungu juu ya uhusiano na hao ni kutengana. Hajasema kukaa na kuwaongoa. Mnasikia?
Naam.
Wengine wanasema eti nitaenda niwaongoe.
Unaongoa shirika.
Ehe, shirika hawa wachungaji wako kwenye shamba la bibi,
Na unataka waondoe.
eti nitaongea nao nitawaongoa. Tena mwingine anasemaje? Mi wana hata kama nimejua ukweli lazima nikitoka nitoke huku na wengi. We una Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye anayeongoa. We ni kuambia ukweli na kujitenga nao. Amri ya Mungu juu ya uhusiano na hao ni kutengana. Hajasema kukaa na kuwaongoa, anaamuru kuwa kujitenga kutokee. Hakuwezi kuwepo uhusiano baina ya wenye haki na waovu. Hakuna ushirika wowote unaoweza kufanywa baina ya waumini na wasio waumini. Hakuna udhuru unaotolewa katika maandiko matakatifu kwa muungano kama huo, na kwa hiyo usifanyike hata mmoja. Yaani ushirika nao usifanye nini?
Sifanyike.
Hakuna kabisa. Sio lazima kuwa na uhusiano na taasisi za mwilini za kidini ili kuhubiri Injili. Yaani hilo ni kosa ambalo limekuwa linahamasishwa na mkuu wa udanganyifu mwenyewe. Futilia mbali mawazo kama hayo ya kijinga. Tokeni kati yao kama vile Bwana alivyoamuru, ama sivyo upoteze baraka na kupokelewa na Bwana. Hili siyo jambo dogo na hakuna kulipunguza. Nina ufahamu wa ukweli kwamba wengi wa wasomaji wetu au wasikilizaji wetu wako katika nafasi ya utumikishwaji wa utambulisho wa taasisi za kidini ambazo wanatambua haziko katika ukaribu na Mungu wa dunia yote. Ni jukumu langu mbele ya Mungu kukuonya kwa hiyo kwamba unaishi katika uasi wazi dhidi ya Bwana na Kristo wake, bila kujali nia unazoweza kudai kama kisingizio. Nasema hivi, naposema toka huko, usianze kusema kwaya nzuri, kanisa zuri, kanisa la Mungu. Mimi nasema ni dangulo. Toka huko kwa sababu gani? Hii sauti unaweza usisikie kwa sababu tuna muda mfupi tu. Wewe unaweka bajeti ya miaka 12, muda ni mfupi mno.
Na njaa ya neno inakuja.
Huenda ujumbe huu ukishapita tu unaweza ukafa au usiusikie tena. Mtii Bwana na uone baraka zake. Wewe umefungiwa nira ikiwa unatambuliwa rasmi na makafiri. Yati makafiri na najua huyu Ganoune Diop anaenda Vatican, alafu anasema kanisa la Masalio. Masalio, Papa ni mwakilishi wa shetani. Unaendaje kukaa na kula naye kwenye meza moja Vatican?
Eti mnajadili kupeleka Injili.
Eti tunaweka mikakati ya kupeleka injili ya kuongoa ulimwengu. Sana sana wewe ndio ulishaongolewa. Kuongezeka kwa waovu, mnasikia? Kuongezeka kwa waovu, makafiri na wale wakaao gizani ndani ya vifungo vya makanisa haya ni udhihirisho mkubwa kwamba hakuna mwabuduji wa kweli wa Mungu anapaswa kupatikana ametambuliwa na wao.
Wow.
Unasikia kama haya yanaita popular
Churches.
pastors au popular churches.
Yes.
Ataanza hubiri lake. Hey, yani hao sijui tumesemea.
Imejaa hekaya za hatari.
Yani mke wangu mrembo, mikopo, wana visa vizuri vizuri, yani tunaita church entertainers. An educated pastor is hired to entertain dead Christians. Yani mchungaji msomi ameajiriwa kubembeleza majeneza yanayoenda hapa.
Ameajiriwa makaburini.
Jamani, wananiambia usitaje majina ya watu. Ninawaambieni iliyo kweli. Kwa mfano, naona inayotokea. Kuna kanisa nilikuwa nasikia hili la Gio Davis la Nguruma Upako, eti mamisi misi nini wanaitwa misi nani yule?
Jodevi. Misi Tanzania sijajua.
Kuna kanisa moja huko Arusha eti mamisi wa kanisani Wakati eti siku ya warembo wakatembea na vichupichupi pale, nikasema yani jamani, hili kanisa eti hawa hata kufanya nao biashara hata kuwasalimia hutakiwi.
Ulimwengu.
Yaani ukipata nafasi unapanga kata shingo. Misi nani mnamleta kanisani? Haya. Juzi juzi nilikuwa naangalia president wa General Conference akisema tutakaa tujadiliane msimamo wetu na manini LGBT au mashoga ni nini?
Makanisa mengine.
Are you stupid, Mr. President? Yaani Mungu alichoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya ushoga. Wewe unainuaje kinywa chako hata kujadili? Yaani eti hawa watu ndio tuwe na uhusiano nao, mkajitenge nao kabisa kabisa. Yaani shoga ukiona amekuja kanisani, mwachie kanisa ukimbie.
Yes.
Unanielewa jamani?
Yes.
Yaani kuna dhambi zingine ukishaanguka huko hata kutoka huwa sio rahisi. Na hiyo bwana, wewe labda bado mdogo. Niambie uliona wapi mzinzi ameongoka? Niambie.
Na mimi niliuliza swali nikauliza hivi.
Ninyi mnaonisikiliza, ninyi wazee kuliko mimi. Niambie mzinzi mmoja aliyetubu dhambi akaachia kabisa uzinzi. Mmoja tu.
Shoga mmoja aliyeacha ushoga
Shoga mmoja aliyeacha ushoga mniambie. Jamaa, si mnaniangalia? Uniletee hata ushahidi kwamba kuna shoga fulani alitubia ushoga wake kwamba atauacha na kauacha milele.
au lesbian ni mmoja hivi aliyeacha kuwa nini?
Maandiko anasema malaya ni lima jembamba, asiyependwa na Bwana ataachwa kwa ngapi? Huko. Kinywa cha malaya hudondoza asali. Sasa wewe leo unataka ubadilishe eti tunataka tuonyeshe msimamo wetu kama kanisa juu ya nini ya mashoga. Msimamo wenu mlitakiwa kusema hatuwapokei na hatutaki kusikia mjadala kama huo. Nakumbuka yule Rais Museveni alijua na waandishi wa habari anasema wanasema president da nini hawa mashoga sawa?
Gezi.
Gays want to talk to you. I said, what? Gay? Si tumeshapitisha sheria. Ponda kabisa mao hatutaki wawepo katika nchi yetu. Manake hiyo ni chukizo kwa Bwana. Mungu atatuchapa makofi. Eti tunataka tudiscuss. Yaani lazima kufikia hatua kwamba unakwepa mstari wa utengo. Nisomee Waefeso 5:11 hapo.
Anasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Myaweke wazi, si ndio?
Naam.
Matendo yoyote yasiyozaa matunda kumwelekea Mungu ni matendo yasiyozaa ya giza.
Amina.
Hakuna mtoto wa Mungu anayepaswa kujihusisha na ushirika wao. Hiyo iko wazi. Mipango ya kanisa ya dini ya wabaguzi na wabahatishaji ipo, lakini muumini hapaswi kuwa na aina yoyote ya ushirika na kazi hizi. Mtoto wake ni kuwa na nguvu kwa ajili ya kuweka wazi ushirikina wa kiroho kama huo na kuweka wazi ubatili wake. Hasa hasa hii iko kwenye kuhusiana na ushirikiano wa kiroho wa mtu. Kama kwa mfano muumini anahusishwa na kutambuliwa na taasisi ya kidini inayojihusisha na aina zote za programu ya kimwili, huelekeza katika mwili, anakuwa mshirika wa laana ya Mungu juu ya mambo haya. Tunaambiwa kutoka katika Babeli ili tusishiriki mapigo yake. Ufunuo 18:4. Hiyo ni moja ya njia kuu ya kufichua au kukemea matendo yasiyofaa ya giza, yaani kutoka kati yao. Kuna business hata siku moja mimi siwezi kuzifanya. Yaani ukishaanza mjadala anasema so what? Yaani sikilizeni, mtu wa kiroho, yaani tangu anapoanza mijadala Roho wa Mungu amesha kuambia kwamba hao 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 wanakuja, tahadhari. Kwa mfano, mimi leo kaleta eti tujadili nini swala mashoga kati yetu. Ha, yuko hapo, amekuja hapa. Ni mawili, mtoke kwenye hii ofisi, tutoke kwenye hii ofisi tumwachie Mungu, atamchoma moto kwa wakati wake. But there is no need to entertain such people. Watu kama hao tusicheke nao. Yaani ndio maana kuna haja ya kufanya nini?
Na kujitenga.
Mipango na hekima ya watu zinazotutenga kutoka kwa Bwana wetu na Mwokozi na kuwahadaa watu katika kuridhika kiroho hazitathibitishwa na Bwana. Hafanyi ushirika nao na wala hayuko pamoja nao na hayuko katika makusanyiko ya dini. Yaani wala watoto wake hawapaswi kuwepo.
Yaani kuna kwa mfano hii michakato ya kiekumene, tukutane tusali pamoja. Hapana, huko hata usiende. Bwana anatuamuru wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Timotheo wa kwanza 5:22. Kutambuliwa nao ni kuwa mshirika pamoja nao. Watu wengi hupata furaha kubwa katika kuitwa Mbaptisti, Methodisti, Mwadventista Msabato au Mpresbiteriani na kadhalika na kadhalika. Unasikia? Haya madhehebu yote yamefanya nini?
Yako kwenye moja ya makanisa.
Usishirikiane nayo. Mnanielewa jamani?
Naam.
Mimi huwa narudia kusema mara kwa mara. Niliposema tujifunze ukweli wakakataa. Tuwahi tumfute ushirika. Nimewaita hawa tuweke mambo bayana mezani, ukweli, wanakataa. Nikasema hata nasikia, hata misiba yenu harusi zenu sikanyagi, ili mjue kwamba nimekasirika.
Naam.
Nasema lakini kwa kufanya hivyo wamepotosha mioyo ya watu kutoka kwa mwenye uweza peke yake, Timotheo wa kwanza 6:15, na wanafurahi katika miguu ya mtu, Zaburi 147 mstari wa 10. Mambo kama hayo maovu hayawezi kufichuliwa ukiwa ndani katika kuta za, unasikia, taasisi.
Naam.
Yani wewe uko ndani ya SDA utaiweka wazi, lazima yani ukiwa katika kuta za nyumba yao huwezi kuweka haya mambo namna gani?
Wazi.
Ni kutoka nje tu. Kwa hiyo hebu wote wanaolitaja jina la Kristo watoke kama Bwana alivyoamuru. Paulo baadaye anaendeleza hii kweli kuu kwa kijana Timotheo pale anapozungumza juu ya wale wanaoshughulika na mashindano ya maneno ambayo hayana faida bali huwaharibu wasikiao. Timotheo wa pili 2:14 hadi 16. Maneno yao ni yale ambayo hula kama donda ndugu na kuongezeka hadi uovu zaidi, mistari ya 16 hadi 18. Unasikia uovu, unajua donda ndugu, tungesema kansa inakula taratibu, wewe unadhani nitawaongoa nitawaongoa, baadaye wanafanya nini?
Lakini kwa uhakika wanakuongoa wewe.
Hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Hawa walimu wa uongo na wazuiaji wa ukweli, huku wakiweka vitisho vikubwa kwa watu. Hata hivyo hawakufadhaishwa ili kumchagua Mungu, kwa kuwa msingi ulio imara wa Mungu umesimama wenye muhuri hii: Bwana anawajua walio wake.
Wake.
Mstari wa 19. Hawa wadanganyifu hata hivyo wako mbele ya watu wa Mungu mara nyingi. Hiyo ni kweli. Wao ni kama vyombo vya mbao na udongo ambavyo viko katika nyumba kubwa, vyombo visivyo vya heshima. Mstari wa 20. Hawa ndio watu wanaoelekeza katika mambo ambayo hawayafahamu. Wanafundisha lakini ambao hujiingiza katika mambo ambayo hawajayaona.
Nawafahamu.
Wakolosai 2:18. Wanaongea kwa jadi na ni wasemaji kwa ajili ya taasisi badala ya manabii wa Mungu aliye juu sana. Mnasikia jamani?
Naam.
Kanisa la kweli, kanisa letu, kanuni, what is kanuni? Policy inanisaidia nini? Hao si wamekaa watu wajanja wajanja pale General Conference tu wakatunga. Je, unapaswa kuwepo uhusiano kati gani kwa muumini kwa watu hawa? Je, unalazimika kuwavumilia, kubaki katika uwepo wao na kwa ujumla kuhusiana nao katika maeneo wanayokwenda? Neno la Bwana ni imara juu ya jambo hili. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Njema. Amina.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Mnasikia hapo jamani?
Naam.
Hao kwa hiyo wanaoendeleza mahusiano wale ambao midomo yao haina haki na vinywa vyao hutoa sauti isiyofaa ya Babeli, hawastahili kutumiwa na Bwana. Kimsingi kwa sababu wanaishi katika uasi hai kwa mfalme wa wafalme. Maisha yetu yanapaswa kutakaswa kutokana na mvuto wa walimu hao wasiojua ukweli, na kadri tunavyokuwa katika neema na maarifa ya Bwana wetu Yesu Kristo, utii wetu kwa kuhani hii pia inapaswa kukua. Kama mtu akijitakasa mwenyewe kutoka katika haya, atakuwa chombo cha heshima.
Heshima.
Yaani, ninachosema ni hivi, Mimi na hawa watu hata wakati mwingine wakija kujadili, tujadili sijui matengenezo. Tunajadili, lakini hakikisheni mnakuwa kwenye nini? Kwenye mstari.
Kwenye njia.
Kuna wengine wanasema wana matengenezo lakini wana uharibifu. Tunatakiwa kujitenga kwenye taasisi zote hasa zilizojiimarisha, ambazo baada ya kufundisha ukweli wanafundisha uongo. Na sasa kanisa la SDA toka huko. Mimi nasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wewe unasema wewe nitaliongoa, nitaliongoa. Nani alikwambia utamuongoa shetani? Asema hebu soma Timotheo wa pili 3:1-5, anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Nao.
Hapa mara nyingine tena amri ni wazi, wale walio na mfano wa utauwa au aina zingine za utauwa, lakini hawana nguvu za Mungu, sio wenzetu wa utukufu.
Utaua.
Kutoka kwa hao tunalazimika kujiepusha, tukijua kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Jema.
Yaani eti mahubiri yake unasikia?
Naam.
Hey, there is a popular pastor here in Tanzania, charismatic, yani charismatic speaker. Unamjua huyo nani? Yuko mchungaji mmoja yani so popular charismatic preacher. Mahubiri yake ni ya ufwe mara ufwe mara ufwe, miradi ya maendeleo, sijui yani ukiangalia dhambi hazitaji wala hawaambii watu wajitayarishe kwenda wapi mbinguni.
Mbinguni.
Yani tunaita ethical sermons,
Ana provide pleasant things to people.
yani mambo laini laini. Ndio anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Wanakalia kujadili mikopo, kulipa madeni, sijui mke wangu mrembo nimnunulie gauni. Mambo ya kiroho ya kwenda mbinguni hakuna. Kwa hiyo anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, Wakorinto wa kwanza 15:33.
Njema.
Kwani miaka iliyopita kina Waldenses walikuwa wanapata mikopo wapi?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Yaani haya mabima bima na mamikopo sijui na kuendesha magari eti yani kuna vitu ambavyo naona ni vya kipumbavu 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 vinaokupa maisha ya watu, mwisho watakutwa na ujumbe huu. Nawaambia miaka 3 ni mingi, kazana kwenda huko lakini utapotea. Anasema kwa kujiepusha nao inamaanisha kwamba tunalazimika kuondoa masikio yetu kutoka kwenye sauti ya maneno yao ya uongo. Hata kama una redio, una TV, haya mahubiri ya watu kama hao usiyasikilize. Unanielewa jamani?
Naam.
Anaposema hao nao ujiepushe nao, inamaanisha kwamba tunalazimika kuondoa masikio yetu kutoka kwenye sauti ya maneno yao ya uongo na mioyo yetu kutokana na huruma na uhusiano wa kimwili nao. Hata anaposema leta sadaka mnyime, maana anasema anayemkaribisha mchungaji asiyetakasika akamkaribisha akampa chakula au zaka, anasema atawajibika. Ukweli kwamba wanaweza kuwa watu wenye akili, urafiki na wazuri havipaswi kuathiri uamuzi wetu katika jambo hili. Wakorinto wa pili 5:16, si ndio jamani?
Naam.
Kuna wengine ni marafiki zangu, lakini urafiki ulisha katika. Those are charismatic preachers, false speakers. Lakini unaangalia wanavyochanganya. Kwa mfano, wewe umeshasikiliza mahubiri ya Walter Veith.
Bado.
Kuna Myahudi mmoja anaitwa Walter Veith, profesa, alikuwa profesa, ametoa kanda nyingi sana na zingine zimetafsiriwa hata kwa Kiswahili. Umeshakaa kusikiliza hizo kanda? Niwaulize ninyi wa Tanzania wangapi wameshasikia kumsikiliza Walter Veith? Charismatic preacher, anajua kupangilia pointi na amejaliwa sauti. Yaani akipangilia pointi 98% ni ukweli, lakini kwa mtu kama mimi ambaye kichwa kinachaji mara 100 kuliko yeye, utakuta kwamba na hapo, yani ukishachanganya tu na moto mgeni, nasema hapo kuna moto mgeni. Kwa mfano kosa lake eti weka nta kwenye nini matako yako kila juma, usitoke kanisa la kwenu hili SDA. Maana yake ni kwamba huyu Walter Veith amewaoza Waadventista wote au amewaoza kwa nani?
Oho.
Kwa Papa, ili waangamie kama Wayahudi walivyoangamia mwaka 70 wakati wa Tito.
Walipokuwa wanadanganywa na makuhani,
Yani eti kanisa ni hili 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 ndio kanisa la kweli. Kwa hiyo anasema eti chukua nta ufanye nini wewe kwenye matako yako kwenye viti vya kanisa, maana kanisa ni hili hili.
na tunaweza tukawapa kidogo kidokezo kwamba Wayahudi walikuja kuangamizwa baada ya miaka 3 Cestus akiwa ameondoka na watakatifu wakawa wameenda kwenye milima ya Perea kule. Vivyo hivyo na kanisa la Wasabato tunatoka, lakini tutaendelea kuhubiri, lakini maangamivu yanakuja. Sasa usisubiri maangamivu ndipo utoke. Ndio maana tunakuletea wito kwamba jitenge nao.
Haya, naongeza hivi, ujumbe huu unaohubiri hii bado ni danadana, bado kuna ujumbe nitakuja kuhubiri takriban hata miezi 6 ni mingi. Huu ujumbe ukianza kuhubiri utasikia kabisa masikio yanawasha. We baki umeng'ang'ana na kanisa lako lilo la SDA. Anasema halitasalia jiwe juu ya miaka 3.5, sawa?
Naam.
Kumbuka tunahesabu miaka mingapi? Yani Sunday leo ikisha toka tuna jumla ya miaka 7.
7.
Sasa wewe kana kusema kanisa ni hili hili wakudanganye yani vita kuu ya mwisho, vita vya Harmagedonia, roho yako anataka iende wapi? Motoni. Epusha nafsi yako. Kwa hiyo basi kwamba inawapasa kuendelea na wale ambao midomo yao haina haki na ambao midomo yao hutoa sauti isiyo ya haki ya Babeli, isiyofanya kazi kwa ajili ya matumizi ya Bwana, hasa kwa sababu wanaishi katika uasi wazi kwa mfalme wa wafalme. Maisha yetu yanapaswa kwa kiasi cha kutosha kujiepusha na mvuto wa hao walimu wasiojua ukweli, na wakati tunapokuwa katika neema na maarifa ya Bwana wetu Yesu Kristo, utiifu wetu kwa kanuni hii pia unakuwa. Ikiwa mtu anajitakasa mwenyewe, atakuwa chombo cha heshima. Nisikilizeni kwa makini. Talizo ni sababu naposema jiepushe na hao charismatic, yani kuna watu ukimsikiliza wengine ni false speakers. Unajua mimi nilipoenda kwenye chuo cha theolojia, lengo langu nilikuwa ni kwamba nikihubiri kisiwepo hata kigugumizi, yani ile sauti ambayo yani inapenya, wanasema hey, amehubiri. Lakini baadaye nikaja kuona kumbe ni upumbavu, niwe naongea na kigugumizi namna gani? Yani kuwa charismatic preacher ni kufuata ukweli, full stop. Ukweli hata kama na sauti ya chura, lakini naongea ukweli. Mimi ndio mhubiri mkubwa.
Naam.
Yaani maana yake ni kwamba watu hawa wanaweza kuwa naongea vizuri, wanapamba mapambo lugha zao na wana wafuasi wengi. Nilienda Zambia, waliniambiaje? Waliniuliza maswali hivi, wewe una wafuasi wangapi? Huyu mchungaji wetu naye mchallenge, Zambia yote wanamwamini, ana wafuasi wengi. Sasa na wewe, nikamwambia what?
Oho.
Wafuasi? Hebu swali,
Hapo ni sawa na ungemuuliza Yesu na wafuasi wangapi na makuhani wana wafuasi wangapi?
yaani Yesu mwenyewe alikuwa na wafuasi wangapi?
Na makuhani walikuwa na wafuasi
Walipokula mikate sijui wale 5,000, kesho yake alipoambia msipoula mwili, si walimkimbia?
wote.
Yaani mimi nawaambia jamani, ni hivi, na wala usitegemee mimi nitakuwa na kanisa kubwa. Wengine wanasema sasa wewe bwana ndio utakuwa president hivi, mimi nitakuwa sahau ukweli huu, na bado hapa ni tunacheza danadana tu. Nitakapouleta utashangaa. Yaani usiku wa jana nilivyorani, usiku wa kuamkia jana nilala nikasema yeah, bwana, hivi hata hawa vijana waliokubali kuandamana na mimi wakati wazee wote wamenikimbia, hivi kweli na wao siku wakiniacha? Lakini nikasema basi Mungu atajua atakavyofanya. Bwana, nikuulize Joseph, basi na wewe unapanga kunikimbia lini?
Yes. Hapana, huo mpango sina. Ni Mungu anisaidie.
Yaani kuna saa ambayo watakuja wanatafuta, yani hata chakula kinakuwa shida. Yaani maisha yanakuwa, utafanyaje?
You have to pray to God.
Hamna kitu. Asema yule mtu amechizi, mahubiri yake yenyewe hayaeleweki. Naambieni saa iko nayo inakuja. Yaani mfano wa utauwa hatutaki, tunataka nini? Utauwa unaoandamana na matendo. Anasema kama wana mfano wa utauwa tu, lakini wanakana nguvu, wakikataa kwa tendo la utashi wao kujisalimisha wenyewe kwa Bwana, hawapaswi kuwa wenzetu. Nasikia hata wana matengenezo, wana mfano wa utauwa, tuhubiri Injili, baada hawapaswi kuwa wenzetu. Ni kutengana nao saa ngapi? Saa 6 za mchana. Tunalazimika kujiepusha kutoka kwao, kukataa ushirikiano nao rasmi na kukataa utambulisho pamoja nao. Yaani hilo ndilo agizo la Mungu Mwenyezi. Hawa ndio aina inayochukua watu mateka ambao wako kama njiwa mpumbavu. Hosea 7 mstari wa 11 na Timotheo wa pili 3:6. Yaani mtu nikamsoma nikamjua kwamba huyu hana lengo la kwenda wapi?
Mbinguni.
Huyu ni mtafuta pesa tu.
Unajua kwenye matengenezo kuna watu wamekuja kutafuta nini?
Pesa.
Pesa. Walipoona opportunities zimekosekana huko SDA, Katoliki wanaongoja tukimbilie huku. Mfano, nilieleza yule Mzambia moja alipoona nimehubiri watu wamekubali ukweli, akatoka na sera zake kwamba mvua za masika inabidi tuende huko polini. Akaleta injili kwamba Ellen G. White anasema tokeni nini?
Mijini.
Mijini. Mnanisikiliza kwa makini? Ninyi wana matengenezo, tokeni mijini. Watu wakaitikia wito wao. Huko vijijini nyumba ni gharama ndogo tu za majani. Alikusanya takribani kwacha 15,000 ambao sasa na kama milioni 3. Huyo kakimbia Kalonje, kajenga jenga vijumba viwili vitatu, nyumba, hela zingine akapeleka kwenye nini? Kwenye hizi wanaita M-Pesa za huko ndini, MTN Money. Akaanza biashara hiyo. Baada ya muda amekaa kwa polisi miaka mingapi, akatoroka akaacha kwenye mataa huko, hawana hata viti. Yaani watu kama hawa wanaokuambia tuende polini, leteni pesa, anasema tujitenge nao. Hawa ndio wale wanaojifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Mstari wa 7 ule wa Timotheo. Mambo ya Roho wa Mungu, wa Korinto wa kwanza 2:17, daima yana sauti ngeni kwao. Yaani kwa mfano, bwana si uko hapo?
Yes.
Hebu niambie, tangu hii movement ilivyoanza, mtu anasema tunataka tujenge makanisa. Haya, hapa leo tumeabudu wangapi? Leo si Sabato. Tumeabudu wangapi?
Wachache sana. Wachache sana.
Hata Sabato tunaabudu wangapi? Wengine nilipoenda wakasema, huku unakotoka kuna kanisa kubwa sana.
Wachache sana.
Nikasema mngali nijua. Naambia kule kwangu hata washiriki 10 hawaji kila Sabato. Sasa kama ndio hivyo, tushushe misingi, tushushe kiwango, si ndio?
Tuje.
Ili tupate nini?
Tupate washiriki.
Haya. Yaani lengo huyu anasema lazima tuwajengee makanisa kila sehemu. Huyu ni mwizi, si ndio jamani?
Naam.
Huyu ni nani?
Ni mwizi.
Yaani ngoja niwaambieni akili za wezi. Kisha yaani unajua mimi shuleni wakati nasomea uchungaji, unajua unaposikia masomo ya theology, sisi tunasema kwamba theology is the queen of all sciences. Theolojia ni malkia wa sayansi.
Zote.
Yaani kama unasoma masomo ya pastoral care and counseling, theology of pastoral care, psychology of religion, growth groups, haya masomo yanayokupeleka kwenye NLP, yani neurolinguistic programming, ni mabaya mabaya mabaya. Kwa sababu gani? Hata kabla mtu hajakuuliza swali umeshamjua ana nia gani moyoni. Yaani mtu nikishaingia kwenye chumba chako nikaona picha zilizoko, nimesha kuevaluate kwamba huyu mtu atakuwa namna hii. Yaani nikisimama hata na mwandishi wa habari, si ndio? Au nikasimama na polisi nikamwangalia jinsi alivyo brush kiatu chake tangu juu mpaka chini, alivyochomekea, nimeshaanza kupata picha kwamba nadili na mtu wa namna gani.
Yes.
Kwa hiyo nakaa chonjo, kabla hajatamka kitu chochote, jibu nilishalipata. Unanielewa jamani?
Naam.
Na ninyi mkikaa pamoja na mimi, ninyi vijana wadogo, kila siku mimi huwa naambia haya yote ulionieleza hebu yaeleze kwa sentensi moja. Yaani ninachotaka ni kukubana mpaka nijue kilichoko nini moyoni mwako.
Moyoni.
Sasa watu kama hao kisha wajua kwamba ni wahovyo mara hovyo, anasema tujitenge nao. Sasa unaweza kuongea mambo katika sauti ya kijadi au kidini, na hawa wanajua yale unayozungumza. Hebu maneno kama uinjilisti, sawa, kuongoa roho, utume, shule ya Sabato, mahubiri ya kushambulia, eti crusade, si ndio?
Yes.
Na kadhalika, kupatikana katika midomo yako, na mara moja una sikio la hawa wapotoshaji. Mfano, tutafanya mahubiri ya hadhara, tutafanya hiki. Yaani kuna kitu kinachoitwa nini? Spiritual fraud. Unajua maana ya fraud?
No.
Fraud ni kugushi. Unajua kugushi? Kugushi ni kama kuiba kijanja. Anakuijia wewe Joseph Erasto, anajua huyu kijana bado mdogo, anapenda kuhubiri na amekuchungulia na 200,000 mfukoni, si ndio? Anakuja na maneno laini laini mpaka mwisho unakubali utoepo laki ngapi? Moja unusu, ili kusudi umpatie mfanye kazi ya nini?
Umpatie. Ya uinjilisti.
Ya uinjilisti. Kumbe hiyo 150,000 ataitumia kwenye nini?
Kwenye pombe.
Kwenye kwenda kununua suti yake, na tena anachukua hizo pesa hadharani, anaenda kununua koti la kufanya nini? La kuvaa. Yaani Wanaweza kutumia maneno mazuri, anasema hao nao jitenge nao, anasema lakini zungumza kwa maneno ambayo Roho Mtakatifu hufundisha.
Nao.
Wakorintho wa pili 2:13, kama vile uhuisho, sawa, regeneration, yani uache dhambi, kuhesabiwa haki, upatanisho, ukombozi katika Kristo Yesu, utakaso wa roho, roho ya imani, fikra za mwili, uchaguzi wa neema na kadhalika.
Naam.
Na ghafla pazia liko juu ya macho ya watu kama hao, na hawawezi kuingia katika furaha ya mambo haya. Yaani ukija kueleza Injili kwa mfano, si ndio?
Ndio.
Nasema kwamba eti tutakuwa wengi, tutajenga makanisa. Nasema napiga ujumbe huu, kuna na kukata mapanga, kuna kufukuzwa na polisi, kwani wanakubali kubaki? Nasema ujumbe huu unaohubiri utaleta mateso. Huu unaoleta mateso mimi ndio napiga. Unasikia Joseph?
Yes.
Erasto, unanielewa?
Naam, nakuelewa.
Huu wa kukata mapanga ndio mimi naupiga.
Amina.
Na hapa bado sijataja dhambi. Yuko siku moja nikianza kama takriban wiki 3, nikishataja dhambi za Tanzania zote. Huko Ikulu, unasikia? Ikulu ya Rais panachimbika. Maana hata bahari ya Hindi tahama hatua 500 ili kuzamisha wote walioiba na kuzini.
Na tuwape picha kidogo tu, tuwape picha kidogo watazamaji wetu na wasikilizaji kwamba Yesu alitaja njia ngapi?
Unanielewa hapo jamani?
Mbili. Moja ya kwanza pana, nyingine nyembamba. Nyembamba ina sifa ngumu. Hii pana ina sifa rahisi rahisi, lakini mwisho ni mbaya. Hii nyembamba ina njia, ni njia yake ni ngumu, lakini mwisho ni mzuri. Sasa chukua kanisa la Wasabato au kanisa ulilomo, nisiseme tu la Wasabato, maana injili yetu ni kwa nini? Kwa ulimwengu mzima. Chukua hilo kanisa ulilomo, ingiza katika sifa za njia nyembamba. Je, lina fiti? Liwe na ugomvi na serikali zote ulimwenguni na wadhambi walichukie hilo kanisa lako hilo. Mbili, washiriki wake wawe na utauwa, si wa mfano wa utauwa, wawe ni watauwa. Tatu, lina kiongozi naye kiongozi wake ni Yesu Kristo. Halina viongozi wameweka nini? Msonge wa madaraka kama vile SDA, kinachotoka juu amri.
Makanisa yote ya utatu yana msongo wa madaraka.
Msonge wa madaraka lisiwe na hicho kitu. Ukiona limefiti ndani ya njia nyembamba, jua hilo kanisa ni la kweli na huko chini ya Babeli. Lakini ukiona limepwaya, basi jua hilo ni kanisa tulioambiwa tufanye nini? Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Usiseme kwamba zitakuwa ni dhambi za nini? Za mfumo tu. Na wewe uliye ndani ya huo mfumo unahusika. Tazama Waisraeli. Ni Waisraeli wangapi walikuwa watoto na bado walipigwa mle Yerusalemu?
Maandiko anasema waueni hata watoto msiwahurumie.
Watoto wajawazito, sijui kina nani, wote waliuawa. Tena walianziwa na wazee wenyewe, sababu hao viongozi ndio walioteleza maangamizo ya wengine. Kwa hiyo litazame kanisa lako, ikiwa halifiti kwenye njia nyembamba, basi toka. Ikiwa halina ugomvi na dhambi, halina ugomvi, haligombani na tawala za kidunia, basi hilo kanisa sio kanisa la Mungu. Ndio ile ni watu anasema kwamba kwa nini kanisa linaonekana kwa nini limetulia? Ni kwa sababu kanisa limeachana na nini? Na ukweli. Halihubiri tena ujumbe wa malaika watatu. Badala ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, wameenda kumcha nani? Baali. Wameenda kumcha nani? Mungu wa utatu. Nashukuru sana.
Anasema wana, yani, na kipimo cha kanisa la kweli. Unasikia huko jamani? Kipimo cha kanisa la ni mateso, full stop, na hakuna mjadala.
Naam. La kweli.
Ukiona wewe hakuna mateso, hakuna misuguano, wewe uko kwenye kanisa la nani?
La Babeli.
Sabato njema na mambo yake mema. Yani wachungaji ni just entertainer church. Yani akihubiri akaleta eti kwa kuna mchungaji mmoja mashuhuri anasema eti mchepuko mara sijui nini, wanavaa vihereni, yani vihadithi vya sungura na mijusi tu.
Wanapigiana hekaya humo.
Yani baada ya kutaja dhambi kwamba acha uzinzi, acha wizi, yani ndio maana nasemaje, Injili haijahubiriwa na nakuja kuhubiri hii Injili. Tutaona kama Tanzania patafanya nini? Patakalika.
Sio Tanzania tu, dunia nzima.
Unanielewa? Yani mimi nakwambia subirini miezi miwili mitatu nakuja kuhubiri Injili ambapo Tanzania hapatakalika, labda na wale walioacha dhambi. Itakuwa ni vurumai mara vurumai, leo hili leo hili, waziri kaiba pesa, yani itakuwa ni hayo hayo tu.
Na tuwakumbushe kwamba Roho Mtakatifu anatoweka duniani taratibu, lakini kwa slowly but sure.
Kwa nini? Uhakika. Anasema wana mfano wa utauwa, muonekano wao unabeba mfanano fulani wa uhalisia na bado sio halisi.
Hata kanisani wanaweza kwenda wakavaa na clerical collars, lakini ni majambazi.
Naam.
Amri hao nao ujiepushe nao.
Naam.
Dini yao kamwe haijawahi kugusa maisha yao. Wanaishi katika kutomtii kabisa Bwana wa mabwana. Maneno ya maandiko mara nyingi hupingana na mwenendo wao wa maisha na tabia yao ya jumla, bila kusema chochote juu ya mioyo yao. Hebu nisomee hiyo Petro wa pili 3:17.
Anasema, kwa hiyo wapendwa, mkiona mnajua vitu hivi kuhusu mwisho wa ulimwengu, kama vile ilivyo katika mistari ya 10 hadi 13, kabla jihadharini msije ninyi pia kwa sababu ya kosa la waovu kuanguka kutoka kwa uthabiti wenu.
Ehe. Hiyo ni ishara ya onyo kwa kizazi ambamo tunaishi. Kosa la waovu limejichuja katika sehemu ya ndani kabisa ya kanisa. Maelfu wamebeba kwenda mbali pamoja nalo kiasi kwamba wameanguka kutoka katika uthabiti wao wenyewe. Sizungumzi kabisa juu ya mahusiano ya kila mara katika mabaraza, wakiitwa au kujihusisha kwingine kwa aina mbalimbali za nje ambazo kati yake zenyewe ni haki. Nina hakika kwamba Petro anazungumza juu ya uthabiti ambao hugusa moyo wa muumini. Mtunga Zaburi alirejea kwa aina hii ya uthabiti alipoongea juu ya wale ambao roho zao hazikuwa thabiti. Zaburi 74, 78:8.
Nani?
Paulo alizungumza juu ya tumaini iliyokuwa thabiti, Wakorintho wa pili 1:7. Pia inashuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba kuna ujasiri unaoweza kushikiliwa kwa uthabiti, Waebrania 3:14. Pia kuna wale waliothabiti katika imani, Petro wa kwanza 5:9. Kanisa la kwanza liliendelea kudumu katika mafundisho ya mitume, Matendo 2:42.
Amina.
Na Wakolosai walitiwa moyo kwa uthabiti wa imani yao katika Kristo, Wakolosai 2:5. Hakuna mtoto wa Mungu ambaye haanzi na sifa hizi. Hamu yake kwa neno hairidhishwi kabisa. Kila hotuba inaonekana kuwa nzuri, hawezi kupata vya kutosha katika utafiti. Maandiko huishi kwake, anatumikishwa na ujumbe kwamba wanazaa kwa roho yake. Kwa ujasiri anaishi kwa Bwana siku hadi siku, na Bwana Yesu hatarikiwi kutoka katika chochote anachofanya.
Amina.
Lakini ole anajihusisha katika programu za kanisa na karibuni huangua kutoka katika uthabiti wake. Hebu sikiliza, kuna wengine wanajiita ni shemasi, sawa, ni mchungaji, lakini dhambi ni mara kwa kwenda kwa mbele.
Naam.
Jamani, si yuko pale ni mchungaji, anatendaje dhambi? Yaani wanatumikia kanisa baada ya kumtumikia nani?
No.
Mungu. Wana mfano wa utauwa, unaweza kuweka hata kanzu ndefu kreli, na kreli kokora, eh? Juzi juzi kwa mfano, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa ninaangalia kwenye mtandao, padri mmoja kaenda na mwanamke wapi? Kwenye roji, amezini.
Kwenye loji. Amefia huko.
Sio kwamba amekamatwa, Yaani wakati wa uzinzi sijui alizidiwa na nini raha mpaka akaisha kufa.
Amefia huko.
Eh? Sasa eti wanasema polisi wako wanafanya nini?
Uchunguzi.
Uchunguzi. Nikasema
That is stupidity. Black foolish.
huo nao ni upumbavu mara upumbavu. Sasa polisi si ajabu polisi nao wangepata huo mchepuko nao wakatoka.
Nao wamo humo.
Anasema padri jamani, baadaye kukaa na akaishi na nini na usija wake huko, amekuja kutuibia huko watu. Yaani jamani, kuna mambo mengine wewe kama ukitaja jina la Bwana unatakiwa kuwa mwadilifu. Tunasemaje? Integrity and serenity. Sijui kwa Kiswahili chake tungesema nini? Uadilifu na nini?
Na uaminifu.
Na utaua.
Utaua.
Utaua. No, uaminifu na utulivu. Integrity and serenity. Ndivyo tunavyoviangalia. Mhubiri mwenyewe, tumeongoa roho, wamebatizwa watu 100,000. 100,000, wewe mwenyewe umeongoka.
Kusoma kwake maandiko Mkristo huletwa chini katika kiwango na mara hayafanyiwi kazi. Anafanya kazi sana bila Mungu katika mawazo yake, na moyo wake haulainishi tena na mawazo ya ushirika binafsi na Mungu. Yani they are too busy, busy for nothing. Yani wana makamati mengi mengi, leo sijui niko Marekani, kesho sijui Singapore, sijui Ulaya, makamati, lakini Mungu hana. Biblia yenyewe haisomi.
Na pia tuwakumbushe na wale ambao ni washiriki sasa wa kawaida. Unaweza ukawa ndani ya hayo makanisa lakini ukawa na bidii bila maarifa, sawasawa na Warumi 10:1. Yaani wewe una bidii katika Mungu kweli, lakini una bidii bila maarifa. Sasa katika kufanya hivi umejipatia upofu wa makusudi, na mwenye upofu wa makusudi, je, ana rehema? Jibu ni hana. Ukitaka kuangalia na hata matokeo yaliyotokea katika Biblia, angalia Hanania na nani na Safira yule mkewe.
Yeah.
Waliishia wapi? Walikuwa na bidii kwamba wamejitoa kwa nani? Kwa Mungu. Lakini walikuwa wamejitoa huku katika nini? Katika kukosa maarifa. Walikuwa hawana maarifa ya matokeo atakayoyapata ya kile ambacho wanakifanya. Hivyo na wewe ambaye uko chini ya makanisa hayo, ukiwa na bidii kweli kweli na kumtafuta Mungu, tunakupa shauri. Shauri ni lipi? Tokeni kwake enyi watu wangu, mkatengwe nao, msishiriki dhambi zake. Mkisha toka fanyeni nini? Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu.
Asante. Anasema kweli bado anasema kwamba kweli nini kilichosababisha hili kutokea? Kweli bado anabakiza mfano wa utauwa. Anahusishwa katika shughuli nyingi za kidini, yaani hakuna mwisho wake, lakini amekamatwa katika kosa la wokovu. Kosa linaelekeza mbali na ukweli kama ulivyo katika Kristo, wa Efeso 4:20 hadi 21. Ina rufaa fulani kwake, lakini ni kwa asili ya mwili, yaani sehemu ya utu wa Adamu. Tunapaswa kuwa na tahadhari na mawasiliano kama hayo yote. Hilo ndilo onyo la dhati la Bwana. Baadhi ya makosa haya ya msingi na lazima ya muonekano wa unyenyekevu, baadhi ya kiroho, baadhi ya nguvu ya miujiza, mengine ya utaratibu sahihi wa kimaandiko, lakini yote huelekeza mbali na kifua cha Kristo ambamo roho ya muumini imefichwa. Yaani unakuwa busy busy for nothing. Yaani uonekane kwamba ni mhubiri. Mimi nikisha msikiliza mtu wa kiroho nitamjua. Unanielewa bwana Josefu?
Naam. Yes.
Yaani mimi mchungaji akishaongea hata sentensi 5, I know this man is so spiritual.
Naam.
This lady is so spiritual. Huyu mama ni mama wa kiroho. Kwa nini? Kwa kauli zake. Kwa nini? Masikio ya kiroho yananiambia. He, nikishaona ngurumo ya upako, si ndio? Yule mchungaji anayeleta mashindano ya mamisi kanisani, nikisha msikiza nasema Satan's representative, mwakilishi wa nani?
Wa shetani. Na sisi tuwaambie watazamaji na wasikilizaji, hatupo hapa kwa ajili ya mtu fulani, taasisi fulani.
Ehe.
Tupo hapa kwa ajili ya kukemea dhambi. Ikiwa taasisi hiyo ina dhambi, angalau hata hiyo moja, lazima tuitaje dhambi yenyewe na taasisi yenyewe.
Lazima tuitaje, si unaona? Si uliona SDRI ilikufa tarehe 17 mwezi wa 4.
Naam.
Yaani ipo na watu wamekuja kujitafutia mafano, ambia stop. Nenda huko na SDRI lenu, eti mnasema kusajiliwa kitu gani wakati mnaendelea na dhambi? Yaani mimi bwana, sikiliza, kazi yangu ni kwenda mbinguni. Nikisha kuona wewe ni wa hovyo mara hovyo, nakaa pembeni kabisa. Yaani wala hata kukuaga sikuagi. Na ukishaona nimekuponyoka, hata simu ukipiga naangalia tu hivi nasema shauri yake. Kwa sababu gani? Mimi huwa nataka, yani mwanaume anasema ndio ni ndio asubuhi na ndio ni ndio mpaka lini? Uongo usitamkwe kwenu. Yani napasa integrity and serenity. Yani tunatafuta outstanding character. Mimi ndio wanasemaje? Hivi kweli hawa nao ni wachungaji? Mchungaji imempasa kusema ndio ni ndio asubuhi, ndio ni ndio mchana, ndio ni ndio nini?
Jioni.
Mimi wakati mwingine naangalia kama hizi purukushani zinazoendelea kwenye siasa na kutafuta sijui kura mnipe, nasema politics is none of my business. Siasa sio sehemu ya maisha yangu. Lakini nasema look at this man, ameniga suti nzuri, anaonekana ni naye anasema ni Mkristo, lakini mwongo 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 mwongo. Yaani mimi kwa mfano hiyo dini wala hutanipata kwa sababu gani? Mimi lifestyle yangu ndio ni ndio, sio ni sio. Anasema kwa nini Babeli inastawi? Ulishajiuliza kwa nini Babeli inastawi?
Labda hapo tunaweza tukaliambatanisha na kapa,
Eh? Yaani jamani, ninyi mnaonisikiliza, kwa nini Babeli inastawi?
tunaweza tukaambatanisha na hili fungu la Ezekieli 3:1 inasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Yaani wachungaji wa viongozi hawa walipewa kula nini? Gombo. Walipewa neno la Kristo. Waliambiwa kawaambie hao watu, kaiambie jamii iliyoko ndani ya nini? Ya Babeli. Lakini badala ya kwenda kuiambia na Babeli, wameenda wamevutwa na Babeli, wameongolewa na Babeli, wamemtariki Yesu. Ndio maana Babeli inastawi. Kwa majibu mafupi hivyo.
Na ndio kwa mfano mimi naangalia kwa mfano kama hii mihadhara ya siasa. Tunamwomba na mchungaji aje atuletee ombi. Do you think God can sanctify your evil ways? Hey, jamani.
Hatari. Hatari kabisa.
Unakumbuka wakati ule wa chanjo walisema mchungaji tunataka na baraka za nini? Za mchungaji. Nikaona pale mchungaji nani? Mwamposa. Eti anasema kwamba hata tukinywa sumu tukiwa wengi Mungu ataibatilisha. Nikasema huyu ni mwanadamu? Yaani hata mjinga anahitaji kujua kwamba huyu ni shetani, Satan's representative. Eti he, upako wa shetani huo. Hata hao wanasiasa wanaona awiti pastor. Wanaona hili ni litenda dhambi lenzetu, tukiliita huko litatetea dhambi zetu. He, kwa nini wasikosee wakaniita kama mimi? Wanajua kwamba huyo mtu ni moto wa nini? Habadiliki. Wakiniita kama mimi naambia tena, mimi ukisha niita nakwambia nataka nikwambie uongo, nikwambie ukweli. Wewe nauliza watu, naambia you have come to a wrong person. Umekuja kwa mtu ambaye umekosea. Niambie ukweli. Mimi kazi yangu ni kusema ukweli huu hapa na uongo huu hapa. Ukiniambia sema ukweli, nadhani nitakuachia. Nakwambia andaa mawe ya kuniponda maana sitakubakiza. Ukweli hauhitaji masaa 6 ukiwa unatetewa. Ukweli unachukua nusu saa ni nyingi, dakika 10. Umeiba maembe saa 6 za mchana, usipotubu utaenda motoni. Nimechukua dakika ngapi?
Sekunde chache.
Ehe. Wewe president wa kanisa, juzi ulikuwa na mchepuko, ukaenda guest house fulani, ukalipa shilingi 50,000, hela ambayo ilikuwa ni zako waliolipa watu fulani. Una dhambi, usipotubu utaenda motoni. Imenichukua dakika ngapi kutaja huu kweli?
Chache sana.
Lakini njia ya Mungu, mpaka sijui nini, hadithi ndefu ndefu.
Wanafunga funga mafundo.
Kwa nini Babeli inastawi? Nauliza ni kwa nini Babeli inastawi? Moja ya sababu sasa anasema kama mtu ya kustawi kwa Babeli ni kushikilia kwa bidii kunakodumishwa juu ya wale ambao wameona nuru zaidi. Je, wote walikuwa na taarifa ya kiroho kumtii Bwana kama walivyoguswa na kutoka kati yao? Nyingi ya taasisi hizi kama sio zote zingekoma kuwa maarufu. Kwa mtazamo huu, wale wanaoendeleza ushirika na madhehebu duni kwa kulinganisha na uhuru ulio ndani ya Kristo, wakati mara moja wamearifiwa juu ya ukweli, watakuwa washiriki wa mapigo yake. Ufunuo 18:4. Yaani, kwa nini wanastawi? Watu wengi wanapenda nini? Popular truth, ukweli unaopendwa na wengi. Ani popular truth, eti niambie hawa hata tangu ile vurumai ya mwezi wa pili, unadhani watu wengi hata mahubiri haya yangu wanayafuatilia?
Sio vyepesi.
Wamesha ni switch off, kwa sababu inifikia hatua kwamba ninyi mnao zini zini hovyo mtaenda motoni. Yaani dhambi zote wakaona, he, sasa tulidhani na huku tunatengeneza chama chetu, kumbe na huyu tena ameanza kututema. Na mimi sikilizeni, mimi usidhani kwamba identity yangu, utambulisho wangu unajulikana. Lazima nihubiri ukweli, niishi huu ukweli. Ndio kazi niliyotuma hapa duniani. Tena Kaisari anitambue au asinitambue, after all, Kaisari ni nani? Eh? Kaisari yuko kwenye serikali yake huko huko, mimi niko kwenye serikali ya Mungu. Yaani aendeshe shughuli zake huko huko na mimi nitaendesha shughuli zangu za kuwatayarisha watu wanaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Iweje wewe unayeitwa kwamba ni kiongozi wa dini ucompromise na Kaisari? Kaisari ita muombe sala sijui sala mpaka nije ni unadhani mimi nitabariki mipango yenu ya uovu? Tena ukiniita wako nasema kama kuna mwizi hapa ndani ya hili bunge, Mungu choma moto. Hiyo ni sala nzuri. Si wataona wewe ni mbaya. Asema kupuuza anga hii ya kutotii sio kidogo.
Kosa linakuzwa, kweli kuzuiwa, Kristo kutukanwa na maonyo ya maandiko matakatifu kupuuzwa. Yaani Kristo anatakiwa aonyeshe nini? Rangi zake. Lakini wengi wanapofika rangi zao wanazifanya nini? Eti wanataka ile popularity.
Wanaficha.
Ni nani katika hali kama hiyo ataweza kusimama katika siku ya mwisho, siku ya ghadhabu ya mwana-kondoo aliyekuja kuziharibu kazi za Ibilisi? Nani atakuwa tayari kusimama? Njooni. Ndio maana wimbo wangu tangu mwanzo, njooni tuyafanye nini?
Matengenezo.
Tuyachunguze maandiko, njooni tuyaweke wazi mafundisho ya nani?
Babeli.
Njooni ninyi ambao mmepewa ukweli unaogonga kwenye imani yako ya kanisa, si ndio jamani?
Amina.
Nisikilizeni, njooni ninyi ambao mmepewa ukweli unaogonga kwenye imani yako ya, yani kanisa limecompromise.
Kanisa.
Kanisa linakula meza moja na nani? Na wafalme. Kanisa linakaribishwa Ikulu. He.
Sio unafundishwa kwamba njoo upate amani, sijui ubarikiwe, sijui ufanye nini.
Njoo uchinjwe na shingo.
Alafu wanakwambia hivyo na hawakwambii masharti ya kubarikiwa, hawakwambii masharti ya kuponywa. Wanakwambia njoo uponywe, huku bado unaendelea kugonga bia, bado unaendelea kufanya nini? Hivi umekuwa chizi. Are you crazy?
Ni kwa rehema za Mungu hata hao wagonjwa wa ukimwi wanakufa. Kwa sababu gani? Mungu akiwaponya wataendelea tena kuzini. Sema, utafanya nini wakati unapokabiliana na Bwana? Je, utateteaje mwenendo wako mchafu na uasi wako usio wa utauwa kwa wito wake mtakatifu? Kwa nini unasisitiza kutambuliwa na imani mchanganyiko na makundi? Anasema bora utembee mwenyewe.
Naam.
Yaani mimi kama muungano ni utapeli saa 6 za mchana. Kwani unanilisha? Eti kwani unanilisha? Take your time, mind your business. Yaani ifike hatua kwamba yaani hata kama ni mtu ni hata tuko 10, nikiona wamecompromise kila mmoja ataenda peke yake. Kwa nini unatumia fedha ya Bwana na dola ili kuhamasisha kikundi cha dini? Yaani unapeleka zaka huku unajua wao ni eti mimi naangalia kutoa tu Mungu. Wewe stupid, nitakuja nikuletea hapa swala la zaka siku moja kwamba zaka itolewe kwa watu gani? Anaposema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha nini? Ghala ni nini? Ghala ni mahali unapofundisha ukweli wa leo. Wanafundisha utumbo. Yaani wanajaribu kuentertain kwa bembeleza, wanabembeleza majeneza yanayoenda jehanamu. Wewe unasema eti nitapeleka zaka yangu tu. Kwa sababu ya ujinga wako peleka huko na ukapotee. Mwokozi hata kaa na uzembe kama huo kwa muda mrefu, yaani kudharau harufu kama hiyo ya neno lake. Hii ndiyo siku na wakati ambao anawaita askari wa kweli, yaani wale walio tayari kufanya kiume. Unasikia Wakorintho wa kwanza 16:13, kufanya nini?
Naam. Kiume.
Kiume. Nilikuwa nawaambia siku moja Sinda, mwanaume huwa anapigana anaenda wapi?
Mbele.
Yeye ndiye anasema kufanya kiume, baada ya kuwa na sifa ya woga unaowaacha katika uhusiano na kile kilicholaaniwa.
Naam.
Je, utaitikia wito? Je, moyo wako ni mwororo kwa Bwana unayedai kumpenda na kumfuata? Hayo ni maswali ninayokuuliza.
Na unapaswa ufikirie mara mbili mbili, ndugu mtazamaji au msikilizaji, kwamba nimesimama katika mahali gani. Mwokozi Yesu Kristo anakuja muda mfupi kuanzia sasa. Je, atakapokuja ataikuta imani ndani yangu? Hatujui siku wala saa, aidha ya kuja kwa Kristo au ya kufa kwetu. Au yupo anayejua? Hakuna anayejua. Hata siku ya kuzaliwa tu hakuna aliyeijua, isipokuwa mpaka ulipopata kuzaliwa ndipo kaja kwaijua. Lakini before ulikuwa huijui. Manake nini? Manake ni kwamba usisubirie ni lini kwamba unahitaji kutayarisha moyo wako. Usisubirie kwamba nitatengeneza mwaka kesho, nitabatizwa mwaka kesho, wakati ni wa sasa. Unajuaje kama kesho utaivuka? Unajuaje kama sekunde iliyoko mbele yako kama utaivuka? Wakati ni sasa. Njoo toka katika hiyo Babeli. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Tubuni mpate kubatizwa katika jina lake Yesu.
Haya, asante. Asante kwa nyongeza, lakini mimi mara kwa mara nimesema hivi, anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa.
Ndiye anajuta. Saa ngapi?
Ishara karibu zote zimetimia.
No.
Iko ishara hii
Moja tu.
ya Yohana, ya Yona akihubiri wapi?
Ninawi.
Alikuwa na kwaya ngapi? Nipe majibu.
Hiyo hivi umeniongezea kitu fulani.
Biblia alikuwa nayo?
Alikuwa yeye mwenyewe, hakuwa na kwaya, hakuwa na spika, hakuwa na spika wala hakuwa na drum.
Alikuwa na kwaya. Spika alikuwa nazo ngapi? Mnijibu ninyi wahubiri wa kweli. Haya, alikuwa na mwenyekiti. Nafuata hapa niko na mwenyekiti.
Hakuna. Hakuna.
Haya, Biblia alikuwa nayo, lakini alihubiri namna gani? Mpaka bunge likafanya nini? Likaitisha kikao wenye michepuko wote na wali wote,
Kaachana. Hadi wanyama walitubu.
mpaka wakasema sisi wote ni waovu. Bunge likapitisha sheria. Jamani, tuwafunge na wanyama walie wapige kelele, huenda Mungu atafanya nini? Atatunusuru. Kwa hiyo naambiani, msije mkadhani kwamba hizo kamati zenu zitawasaidia eti kusema tufunge tupate mvua za masika.
Na Yesu zitawasaidia. Hakuna.
Iko siku moja mtu atatokea ambaye hamjui, atakapoanza kuhubiri magorofa yataanza kudanganyika, kudondoka.
Na nyie wezi.
Na siwezi kuambia ni lini, lakini nifuatilieni takriban miaka hii miwili mitatu.
Naam.
Naambia miaka miwili mitatu, lakini muda unaweza ukakatizwa. Mnanielewa jamani?
Naam.
Na hii hapa ni danadana tu, bado itakapoanza kupigwa ile rafu kabisa uwanjani na nyangumi, ndio mtajua kwamba kumbe miradi tuliyojiwekea ya miaka 100 na mahela tuliyoyaiba yote, yani kazaneni kuiba, lakini mnayaacha yote.
Na wizi tulioiba hayasaidii. Hayasaidii kitu.
Mnanielewa jamani? Hilo mnalolifanya mlifanye haraka, maana mwisho umefanya nini?
Umekaribia.
Twende pamoja. Mimi I'm a man of practical. Mimi siongei tu, ninaongea na kutenda. Asema aha, unasema hupaswi kunena kwa ukali kama huo kwetu. Unasikia haya unaona maneno makali kweli. Tunajaribu kuwashawishi watu hawa kwa ajili ya Kristo. Eti tujaribu kufanya nini?
Kuwashawishi.
Kuwashawishi.
Tuwape laini laini.
Laini laini eti njoni. Ndio maana nasema njoo huku utakatwa na kichwa. Hakuna kuambia laini laini nasema. Lakini je, inafaa maneno laini na rahisi kusema kwa watu kama wewe? Kwa watu kama hawa waliomwasi Bwana Mungu wa majeshi, wamekanyaga miguuni amri za Mwokozi na kupuuza madai yake juu ya maisha yao. Je, tabia kama hiyo inafaa kwa miito laini ya kurudiwa rudiwa na kugusika? Eti tupeleke miito laini laini. Je, sio wakati kwamba ungeshtakiwa kwa kesi kama ilivyo? Je, hujachoshwa na roho yako ya kufa kwa njaa? Je, hujakiri kwamba kuna upungufu wa kutosha pale ulipo? Au umefikia mahali pa kulaani kama vile Yehoshafati wa zamani mwenye umri wa miaka? Je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana kwa ajili ya hayo ghadhabu i juu yako itokayo kwa Bwana? Mambo ya Nyakati wa Pili 19:2. Eti ni wakati wa kuongea laini laini.
Hapana, sio wakati wa kuongea laini laini. Sasa hivi tunapeleka ujumbe wa malaika wangapi?
Hebu tuchati hapa. Unataka tubaki wangapi? Unategemea tutakuwa watu 100?
Hapana.
God is interested in quality, not quantity. Mnanielewa jamani?
Yes.
Mungu anapendea zaidi nini? Ubora, sanctified people, watu waliotakasika. Wala usidhani kwamba loud cry italetwa na nini?
Tenda mbinguni.
Italetwa na watu wengi. Nakumbuka wale vijana watatu.
Kina
Unadhani hawakuwepo Waisraeli katika uwanda wa Dura?
walikuwepo wengi wengi wengi.
Wengi.
Na hata tukiacha tu hapo pia, tukienda walipoletewa vyakula wale wakina Danieli, walikuwepo wengi wengi wengi, walikula tu.
Unadhani hawakuwepo Wayahudi wengine? Wao kitimoto walipiga tu.
Tunawapa na mfano mwingine katika kujenga Yerusalemu walikuwepo Waisraeli wengi, lakini mtafute Tobia, mtafute Sanibalati, nao walikuwa jamii za wenzao wakipinga kazi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa na wewe unashirikiana na hao, na huku unazidi unashirikiana na hao wanaotuambia acheni kuijenga Yerusalemu. Mnaenda kumwambia mfalme, mfalme wanajenga nini Yerusalemu ambayo itakuja ipindue ufalme wako. Mnaiambia serikali, serikali hawa wanaleta nini? Wanaleta vurugu ndani ya taifa. Wakati wizi wenu, ufisadi wenu, ufidhuri wenu, madaraka, kutaka madaraka, mimi ni nani? Mimi ni mkuu, natanua matamvua. Ole wenu ninyi Mafarisayo na Masadukayo wanafiki. Mnasema vitu ambavyo nyinyi wenyewe hata kwa vidole vyenu hamfanya nini? Hamvitendi.
Haya. Nasikia jamani? Hapa ni danadana tu, nakwambia inakuja ile yenyewe.
Sasa oh, ninakusihi kukimbia kwa haraka ya miguu kabla Mungu hajashusha chini kuta za huyo binti anayeheshimiwa wa Babeli. Yaani hilo li kanisa lako la SDA, utoke ukimbie. Unanisikia jamani?
Amina.
Toka saa 6 za mchana, maana mimi nakwambia miaka miwili mitatu, lakini nadhani eti si watu wameshaanza kusikia joto lake Tanzania.
Naam.
Ujumbe huo wa kilio kikuu ukihubiriwa, malaika wanafanya nini? Wanaachia pepo nne za nini?
Za dunia.
Tashangaa baada ya muda hakuna polisi, hakuna nani, wote
Na hakuna atakayemwambia mwenzake katika uovu wao, kwa sababu wote ni waovu, lakini watu wa Mungu ndio tutapaswa tuseme.
kwamba acha hilo.
Sasa unapotuambia tunyamaze, hatukuelewi.
Asema usitulie katika mfumo, msafiri wa Mungu, usiegemee taasisi, usitoe utii kwa kile kilicho tupu na kutokuwa na uzima, mahali watu wafu wanapoongezeka na wanasiasa wa kidini hutuliza mioyo ya watu waovu. Tokeni kati yao mkatengwe nao.
Amina.
Chukua msimamo ule ule dhidi ya hawa kama Bwana anaouchukua. Kwa kuruhusu, huenda itakulazimu kuacha mengi ya majivuno ya kidini na mapambo ambavyo umekuja kushikilia kitakatifu. Wewe ni mwanakwaya, umezoea kuimba kila Sabato na kuvaa viuniformu na badilisha. Yaani itabidi kuviacha na kuja kuvaa kaukani kuvae. Chukua hatua. Lakini kuna baraka 10,000 mara 10,000 katika kifua cha Bwana Yesu.
Amina.
Vikundi vidogo vya waumini ni haba, unasikia?
Naam.
Lakini vipo hapa na pale, wakiwa wamejiepusha kutoka katika madhehebu na taasisi, wakitafuta tu kumwabudu Bwana katika roho, kufurahia katika Kristo Yesu na kutokuwa na imani katika mwili. Wao hawajulikani vizuri na mara nyingi wamejulikana kwa kutangatanga. Eti hana hata kanisa, hana hata gari, hana hata hiki. What? Yesu alikuwa na gari?
Hata punda. Angalau gari.
Yesu alikuwa hata na shuka moja? Yaani look at these people. Unaiba mahela mengi, unaua hata watu, unajenga magorofa, unaweza, yani yote hayo jamani, hey, inabidi mzile haraka ndani ya miaka 4 5, vinginevyo mtaziacha hivi hivyo tu. Naambia anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi.
Saa ngapi?
Hamjawahi kusikia Injili, lakini muda sio mrefu mtaisikia. Anasema hivi, yawezekana usiweze kueleza kwa kuridhisha na ubaguzi wa kidini wapi na ubaguzi wa dini wa kidini wapi unapokwenda kanisani, lakini hilo ni jambo gani? Je, Kristo yupo pale? Unapong'ang'ania kwenda eti nikawasaidia huko SDA, Kristo yuko pale? Je, anakusanyika pale pamoja na watakatifu? Je, kuna amani ya ndani, furaha, haki na ushirika wa Roho Mtakatifu? Je, fikra pale zinabadilishwa katika sura ya Bwana? Kwa hiyo ndugu yangu, dada, ninakuita utoke. Yaani hili somo kusudi nini?
Amina.
Ujitenge na hao watu. Hata kama yani na ubatizo ni kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe unang'ang'ana hayo mapokeo, achana nayo. Ninakuita ufanye nini? Utoke.
Okay, na pia hata Yesu anasema kwamba walipo wawili watatu kwa ajili ya nini? Kwa jina langu, nami nipo pamoja nao. Usiangalie uchache ikiwa ni kigezo chako cha kufanya kanisa liwe ni la kweli au la uongo, kwani wachache hao ndio walio wa Mungu. Anasema dunia nzima, Ufunuo 13:8, ulimwengu wote utamsujudu ule mnyama, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa kumbe kama ni dunia nzima, walio wengi wanamsujudia nani? Mnyama. Lakini walio wachache ndio walio wake Mungu. Tafuta hao walio wachache, maana ndio walio wa Mungu.
Kwanza wewe unaposema walipo wawili watatu, nasema hivi jamani, nilifuta ushirika nikiwa hakuna anayenielewa.
Peke yangu.
Mama hanielewi, watoto hanielewi, marafiki zangu hanielewi. Mimi nilifuta kwamba Utatu Mtakatifu. Niwaambia si naona mimi ukinivamia huwa sina cha kukubakizia. Ilianza Burumai, Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Profesa, mchungaji profesa, tuambie. Niliwauliza swali, niwaambie ukweli, niwaambie uongo? Na wachungaji wengine wasomi kabisa, tena wengine wameweka mikono walikuwepo hapo. Niwaambie ukweli, niwaambie uongo? Niambie moja tu. Mimi sina mambo ya kushinda na zunguka zunguka, sijeti nikose usingizi. Niwaambie ukweli, niwaambie uongo? Wakasema tuambie nini?
Kweli.
Ukweli. Ha, nenda mkakusanye mlima wa mawe ili mniponde mawe. Maana mimi Mimi huwa sina dini yangu sio kusema uongo. Nikasimama, unasemaje? Utatu Mtakatifu ni yani, kumaliza haikuchukua hata dakika 10, wakatoka hapo wanatikisa vichwa vyao. Sasa si watakufuta ushirika. Si mlitaka niwaambie ukweli? Bora mwende mbinguni, futa ushirika. Wakanifuta ushirika. Nilipofuta ushirika wote wakabaki kunishangaa na kunikimbia, kuninyanyapaa. Nilisalia kanisani kwa zaidi ya mwaka mmoja nikiwa mwenyewe. Ehe. Sasa wewe unaweza ukasema walipo wawili watatu, mimi naongezea ulipo wewe na Roho Mtakatifu, hilo ndio kanisa.
Amina.
Tusubiri vurumai zije zianzishwe baada ya mahubiri haya. Utakuwa unawindwa na polisi, umekimbia mwachia kiatu au mwachia koti. Hebu niambie huko milimani, shuka hata hujaikumbuka. Kama ulikimbia na kaptura basi ndio hiyo. Biblia hauna. Hebu niambie hapo, si ndio utakuwa Mkristo? Utaimba wimbo eh?
Yeah.
Utaimba wimbo wa namna gani? Utaabudu na nani siku hiyo?
Nitembee.
Ndio utaanza kusema Mungu, si wewe ulimpelekea Elia chakula na kunguru, na mimi naomba uniletee chakula, maana nikirudi huko wananikamata.
Nakufa.
Hapo ndio utakuwa na adabu, utakuwa Mkristo. Kwa hiyo unaposema tokeni kwake enyi watu, sio kutoka huko na kuja huko eti kuna raha. Tokeni huko mchafu viboko, yani kila mateso yapo. Ukristo ni kuhesabu gharama. Kama hakuna mateso, maana yake hakuna hapo Ukristo. Kuna mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu zake. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Mmenisikia jamani?
Naam.
Si ajabu huu ujumbe nao uleta, mimi naamini ndio nini?
Kilio kikuu.
Mvua za masika na kilio kikuu.
Kikuu.
Maana mvua za masika na kilio kikuu ni kujitenga na dhambi na wadhambi.
Naam.
Na wewe unadanganywa eti hili ndio kanisa la kweli la Masalio. Mimi nakwambia ni danguro. Wewe unakaa kubishana tu. Saa inakuja ambayo nguvu za mbinguni zikianza kulegezwa, ukaona matetemeko yanashuka, mafuriko yanashuka. Mimi na wasiwasi, unajua, si ndio?
Ndio.
Jamani, mimi na huenda hii ishara ikaanza kutumia hapa Tanzania, si ndio jamani?
Wasiwasi. Naam.
Ngoja nione ndani ya miezi 6 hapa ndio nitapata jibu kamili. Lakini naamini ujumbe huu kisha hubiriwa, lazima mabadiliko mengi yawepo kila sehemu. Maana malaika wanaachia nini? Pepo. Ile lawlessness, kutofuata sheria kuna kuwepo. Mjumbe wa Mungu anasema hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake ule ujumbe wa haki kwa imani uliokuja mwaka 1888 wakaukataa, ndio huu nawaletea, na unakuja kwa aina ambayo hata hamkutegemea.
Umefika.
Naposema kafara ni kuongezea kwamba ili mjue kwamba Mungu ni mwema, lazima ujue kile alicho gharama aliyoipitia ili ukome kutenda dhambi.
Na ujue kwamba kiti cha enzi kiligharamika kwa ajili ya dhambi tunazozitenda. Usifikirie hiyo dhambi unayoitenda kana kwamba haina madhara hata kwa mbinguni. Ina madhara tena makubwa mno. Kwa sababu ya dhambi, kiti cha enzi kililazimika kupata mabadiliko. Aliyekuwa mwana wa Mungu katika hali ya roho akawa mwana wa Mungu katika hali ya ubinadamu. Aliyekuwa Mungu hali ya kuwa tokea enzi hizo milele alilazimika kumtoa mwanawe wa pekee kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo kiti cha enzi kililazimika kupata hali tofauti na jinsi kilivyokuwa kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Ndio maana Yesu Kristo anasema hakuna nini upendo mkuu kama mtu kumtoa uhai wake kwa ajili ya nani? Ya mwingine.
Haya. Wayahudi, nisikilize ninyi Waadventista wa Sabato. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, Hawatakataliwa?
Watakataliwa.
Crisis Object Lessons, ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu, au huu ndio mtihani.
Wetu. Wetu.
God is always a majority. Usidhani kwamba eti nitaenda na wengi. Hii vita vya mwisho vya Harmagedonia. Kwanza nitakuja nilete takriban masomo matano juu ya Harmagedonia. Nini maana ya Harmagedonia? Vita ya mwisho ya kiroho ambapo roho yako wanaitaka imtumikie nani? Shetani. Na shetani ameshaandaa mtandao wake wote kupitia kwa ekumene ili uabudu hawa watu uende motoni. Sasa simama mwenyewe. Nasema Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni chache.
Wachache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na kinauza shilingi 5,000 na kwa rejareja na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwani viongozi, nasema viongozi kwa sababu ndio mwalimu leaders, ndio maharamia pirates, waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Nasema uovu wote wa kanisa la SDA wa kulaumiwa nani? Viongozi. Ndio nasema hao ndio wamekuwa walawi wa Baali na makuhani wa Baali, na kihaki walitakiwa wao ndio wachinjwe kwanza. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au wa ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni hiyo hapo SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu kesho ili tuongee kwa kifupi au kwa muhtasari somo la uungu. Mungu atubariki. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Ombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako. Tunakuomba Bwana utulinde na ukatutegemeze katika imani hii ambayo tumejifunza ya kujitenga na uovu pamoja na waovu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.